Tulikuwa hatujafanya nini, hatujavielekeza vizuri.
Wakuu wenu, yani nyinyi wadogo
Hapana, sio wadogo, watu wetu wa ndani humo tu.
kwenye group.
Kwenye group.
Kwani director ni nani kwenye group?
Kwa director alikuwa ni mimi, lakini
Alikuwa ni wewe, leo ni nani?
ni mimi mpaka sasa hivi, lakini naongozwa na watu wengine pia. Mtu anasababisha,
Yaani director unadirectiwa pia, ama director ambaye wanamdictate?
unajua kwa wakati unakuwa director, kuna director na kuna yule anayeangalia scene inaendaje, unajua, na kuna anayeongoza maneno.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa uka director unaongoza movie sawa, lakini kuna mwingine anaweza kusema lakini jinsi alivyocheza hapa mzee, unaonaje tuweze tukafanye hapa hivi?
Mm. Mm. Unaona?
Wanakuwepo.
Sasa katika kuendelea kufanya kwenu kazi, sasa leo mlikuwa mna mpango wa kushuti, kazi ya kushuti inafikia wapi?
Kazi ya kushuti tumechukua maamuzi. Kamera ambayo tulikuwa tunaitumikisha ilikuwa ni ndogo kumbe.
Ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo ni ndogo kwa uwezo wa kuchukua.
Yeah.
Yani
Ilikuwa ni Canon, alafu tukaona heri tutumikishe ingine.
mnatumikisha kamera gani leo?
Sasa hivi kuna kamera ambayo walitutumia jina yake, lakini inawaza bado imenisahaulika kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Tutainunua hapa sasa hivi, nitakwambia jina yake nikija siku nyingine.
Yaani mnaenda kununua mara, yani hamtaki tena kwenda, mnanunua kamera yenu na mnaendelea na kazi.
Na tunaendelea na kazi sasa hivi.
I say kundi na watu. Sasa unafikiri mna siku ngapi kabla muweze kuendelesha sasa kazi?
Tunawaza watu watusubiri kwa kutazama kazi vizuri, watu watupe tena mwezi mmoja huu.
Mm. Mwezi mmoja.
Yeah.
Na mtaanzilia mwanzo, maana hiyo kamera mnakuwa natumikisha, yani hizo view, yani mtaanzia, alafu hiyo pesa zimepotea kwa bure tu.
Tutazima kila chochote tulicho kazi hiyo sawa. I say yote ni matatizo na changamoto katika kazi.
Yes, katika kazi yako unaendelea kuifanya. Je, kuna wasanii wengine ambao unakuwa unashirikiana nao kama vile wa ndani humu na wa nje ya nchi?
Ya kuna wengi na sio wengi sana wa nje na wa ndani wapo tunashirikiana.
Mm. Kama kwa ndani kuna watu unazungumza na wasanii gani ambao mnakuwa mnashirikiana?
Mtu wa kwanza ambao tunashirikiana ambao tunapelekana vizuri anaitwa Mika.
Mm.
Wa tano au wa nne hivi.
Mm.
Mtu wa kwanza anakuwa ni Mfinanga, wa pili anakuwa ni Rakeli, wa tatu ni Benli, wa nne anakuwa ni Bosi Mchawi mwenyewe.
Mm. Mm. Boss Mchawi.
Yeah.
Vipi kuhusu Kicheche?
Kicheche alikuwa na matatizo.
Mm.
Unajua wakati wasanii wake walikuwa wameanza kuendaenda, sijui wanalalamika hawajalipwa, na alafu akaitisha kasi akasema asi jamani nahitaji wasanii.
Mm.
Wakati alikuwa anahitaji wasanii, so akatoka akakuwa na matatizo, hakukuwa anaonekana online tena vizuri, ndio maana hatukuwa tunazungumuza kwa sababu alikuwa na hiyo matatizo ya kusema wasanii sijui nini. So sasa hivi kwenye matatizo makubwa sana mzee Kicheche.
Sasa nikizungumzia kuna interview nimefuata yule jamaa kipara wa nani wa Clam, azungumzia kusema inawezekana kama vile kaunti yake ashapiga bondi tayari.
Hapana, mzee Kicheche mimi naweza kuzungumza, unajua mimi ni mtoto sana.
Mm.
Mambo ya kusema mzee Kicheche akaunti yake kapiga ubondo huku kwetu Kongo, asi naweza nikasema jamani, inaweza kaa ni uongo.
Inaweza ikawa kwa nini? Wewe unamwamini lakini mtu
Asi, unajua katika maisha ya sanaa kuna kitu kimoja hatujawahi kitambua.
ni kinaitwa nini?
Wakati unaweza ukavuma na kunaweza ukaweza ukajulikana.
Mm.
Unajua, kuna mwingine anahitaji ajulikane na kuna mwingine anahitaji avume.
Na kutaka kujulikana, unafikiri mtu unajua kitu kinawachana wasanii, maisha yenu ya wasanii inakuwa ni vigumu, maana mtu unaweza ukawa maisha yako unaonekana kwenye mtandao unafikiri ndio hivyo ulivyo, lakini kumbe reality hamna kitu kinaendelea.
I say ndio maana ndio unaweza ukakuta ugomvi unatokea wapi? Mzee Kicheche anasema yeye amemkubali mzee Kramu, ashashindikana huko YouTube, lakini mjini sijui ikoje.
Mm.
Lakini alifanya makosa naye pia mzee kuweza kuposti mambo kama na hayo. Ndio maana ukakuta Kipara akasema Kicheche akirudi hata kwa Kramu anakuja akaomba msamaha, basi baba tena ni sajili kwenye grupu lako, watamkubali, hawatamkataa. Si.
Hii kazi bwana. Na vipi sasa kwa mahusiano yako na Boss Mweusi, kazi inaendeleaje? Na mmejuanaje kwanza?
Sisi na bosi. Bosi Mchawi nilikuwa niko YouTube.
Mm.
Aliposti kitu kyao, walikuwa wanachukua video ya episode ya 14 ya Wrong House.
Mm.
Alafu nikacomment nikasema I say safi sana, hapa ni aski kutoka Kongo.
Mm.
Kaniarifu kutoka Kongo, I say ndio, I say nimefurahi sana. Kweli ndio.
Kaniswali, kwani nimeangalia akaunti yako unafanya fanya, kwani unajifunza sanaa? Nikamwambia si mimi ni mtoto bado najifunza kweli. Akaniambia si acha basi tuongee basi inbox. Nikasema haina shida.
Kuta kuna mwingine ameingia sasa kwa kuchelewa, lakini itabidi tuweze kumpokea tu na tuendelee na mambo.
Tukaongea. Yeah.
Nafikiri huo unajitahidi usichoke. Siku ya Jumatano ijayo uweze kujitahidi ufike, na kama ni Beli na wengine tuongee nao na tujue pia namna ya kupanga kazi namna inaweza katembea.
Ndio mambo hayo kabisa.
Inaweza kusaidia.
Yeah.
Labda watu wawili watatu wasalimu na mpenzi wako pia na sana.
Mimi sina mpenzi bana.
Ila watu wawili
Mimi sina mpenzi bana. Mtu wa kwanza ambaye nitaweza kumsalimu, naweza msalimu mama yangu kwanza. Mtu wa pili atakuwa ni baba yangu mzazi. Wengine watu wote ambao wanakaa katika mji wa Bugando, na nawapenda sana wote na wasalimu. Kwa neema ya Mungu nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Mtu mwingine ambaye nitamsalimu anaitwa Mika.
Mimi hapa.
Ndio wewe hapo mwenye sura gumu kabisa, aisee, ni hatari.
Sura ngumu, yani utazidi jamaa limepanga, yani utafikiri pengine
Umepigaje hapo? Kipala wigi tena, usiniingize kwenye kesi zenu.
BA
Baraza la Sanaa.
Tiramos Pentecost.